Mbalimbali za kidunia na za kitaifa zinaonyesha namna gani ili janga la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa lilivyo kubwa. Kwa mwaka 2019 inaonyesha kwamba katika takwimu za kidunia takriban watu milioni 1.27 walifariki kutokana na tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Lakini ukija kuangalia takwimu za kitaifa inaonyesha kwamba mwaka 2019 vifo takriban 12,500 vilizaniwa kusababishwa na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Lakini pia kwa mwaka huo huo vifo takribani 54,000 vilitokana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani hili janga la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa lilivyo kidunia na hata kitaifa. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa tunapambana, tunafanya jitihada mbalimbali za kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ili tuweze kuilinda jamii yetu na tuweze kuliokoa taifa letu dhidi ya hili janga. Taarifa zilizokuwa zinazalishwa za usugu zimeweza kutusaidia sisi kuweza kuuisha miongozo yetu ya matibabu na wagonjwa kutibiwa kulingana na hali ya usugu ilivyo na kulingana na namna dawa zinavyofanya kazi. Kwa hiyo mradi huu umetusaidia wagonjwa wetu kupata matibabu sahihi wakiwa wanapata dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi, kwa sababu taarifa zile zilizokuwa zinazalishwa zilikuwa zinaonyesha kabisa hali ya usugu kwenye ugonjwa husika ni kiasi gani, na dawa gani zimekuwa sugu na dawa gani sio sugu, na dawa gani mgonjwa akipewa anaweza akapata unafuu wa haraka na hatimaye kupona kabisa. Hali ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ni changamoto kubwa sana ambayo inaikabili Tanzania na sio Tanzania tu, inaikabili dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo dawa zote aina ya antibiotic zinaweza zikapata usugu pale zitakapotumiwa kwa matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunakuwa na mambo mbalimbali au mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya ili kuepukana na hii hali ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ili antibiotiki zetu ambazo tunazo kwa ajili ya kutibu magonjwa husika yanayosababishwa na hawa vimelea aina ya bakteria waweze kutibika vizuri na hatimaye wagonjwa wetu kupona. Lengo ni katika kulinda na kuendeleza afya ya jamii.
It's important because it's one of the major killers around the world. In 2019, it killed 1.27 million people, more than either HIV or malaria. And it's an area that hasn't been addressed as much in a lot of different countries. It's important because it affects everyone down to the community level. Everyone takes medicine for something. So we need to make sure that people understand what kind of bacteria are infecting them, what kind of drugs they need, and to make sure they know to continue to take them completely so that they can get well and they can get better and that they don't cause resistance for other people. So USAID is dedicated to continuing to support the battle against antimicrobial resistance in the country. We feel it is important and it's something that should be implemented at the national level, at the subnational level, and down into the communities so that everyone is aware of the things they need to do to make sure that everyone can use the drugs that are most effective for them.
Utumiaji usio sahihi wa madawa. Imekuwepo tabia ya watu kwenda kwenye farmers au kwenda mahala fulani wanapata tu antibiotic. Sasa ukianza kuzitumia zile dawa isivyo sahihi, unajenga usugu mwilini wa hata hayo madawa kutibiwa na hizo antibiotics. Lakini kwa sababu ya implementation ya mradi huu, kwa kiasi kikubwa wale watoa huduma hata wanaotafuta huduma baadhi wameweza kujua kwamba kuna hasara katika kutumia madawa isivyo sahihi, hasa hasa antibiotics. Na tumesikia kwamba ufahamu ulikuwa sufuri wakati tunaanza mradi, sasa hivi at least imepanda mpaka 4% na tunategemea kwamba itaendelea kupanda kwa sababu wale ambao wanabaki kuendelea kuimplement huu mradi tayari wana knowledge ya kutosha ya kuweza wao kuimplement, lakini pia na kuwafundisha hata watoa huduma wengine na wale wanaokuja kupata huduma zinazohusika.
Usugu wa madawa inaitwa ni shida mtambuka au multisectoral, na hii inagusa wizara, inagusa sekta zote, kwa sababu matumizi holela ya madawa wakati mwingine yanatumika kwenye mifugo, kwenye kuku, kwenye nguruwe, kwenye ng'ombe, na haya matumizi yanavyotumika kiholela kwa mifugo yanaweza kaingia kwenye mazingira. Yanavyoingia kwenye mazingira, mwananchi au mtu wa kawaida anaweza akapata usugu kutokana na kwamba yale mabaki ya madawa kutoka kwenye sekta mbalimbali yakiingia kwenye mazingira yale, wale wadudu wako kwenye mazingira wanapata dozi ya antibiotiki kutoka kwa mifugo na wanyama wengine, unaona. Alafu baada ya hapo wanatengeneza usugu, na wale wadudu wakitoka kwenye mazingira wakiingia kwa wanadamu tayari wameshakuwa na ule usugu tayari, lakini usugu ambao umetokana na matumizi holela ya madawa kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hili swala ni mtambuka na tunashirikisha wizara zote, Wizara ya Afya, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.